Kundi la wakereketwa dhidi ya ukeketaji katika kaunti ya Migori wanaitaka jamii kukumbatia mawasiliano ya kibinafsi kwenye vita dhidi ya uovu huo. Kundi hilo limesema mbinu hiyo inahimiza utambuzi wa watu binafsi mbali na kutoa ushauri nasaha na huduma za matibabu kwa jamii.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto inaashiria kwamba wasichana nusu milioni wako katika hatari ya kukeketwa humu nchini ifikapo mwaka wa 2030 ikiwa hatua za dharura hazitachukuliwa kukomesha tamaduni hiyo. Lengo la wakereketwa dhidi ya ukeketaji lilikuwa kuweka mikakati ya kukomesha tamaduni hiyo ifikapo mwaka huu. Hata hivyo, tamaduni hiyo ingali inaendelea na kundi la wanaharakati dhidi ya ukeketaji katika kaunti ya Migori linaitaka jamii kuimarisha mawasiliano ya kibinafsi ili kupiga jeki vita hivyo. Kundi hilo linasema kutambulisha wasichana wanaohitaji msaada na kuanzisha mazungumzo ya moja kwa moja ni nguzo muhimu kwenye vita hivyo.
So what complications we're expecting, if we don't say no, it hits back on us as healthcare providers. Mothers who come with complications at delivery, we are the ones to handle them as providers. Mothers who come or young girls who come with early pregnancies because of early FGM, early sex, then early marriage. So all this, it's a story of what is the root cause of all this. So I strongly condemn female genital mutilation.
Chini ya shirika lisilo la kiserikali la Last Mile 4D, wakereketwa hao wanasema wahudumu wa afya watakuwa na jukumu la kuelimisha jamii kuhusu hatari za ukeketaji kwa wasichana na wanawake. Kufikia sasa wasichana 2500 wa shule 10 katika kaunti ya Migori wameshirikishwa kwenye vita dhidi ya ukeketaji. Naye naibu kamishna wa eneo la Kuria, Andrew Mwiti, amesema serikali imeimarisha doria mpakani ili kuzuia watu kuingia katika taifa jirani kwa kusudi la kuendeleza tamaduni hiyo.
Whether in Tanzania or in Kenya, we have put our security agencies on high alert. But most importantly is that we are undertaking the sensitization to all those who are involved.
Irene Mchuma Udim, Kurunzi Mashinani.